Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ee Bwana.
Zilipotimia siku zao za kutakasika zilizoamriwa katika sheria ya Musa, wazazi wa Yesu walimpeleka Yerusalemu ili wamtoe kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto wa kiume aliyemzaliwa wa kwanza awekwe wakfu kwa Bwana, na watoe sadaka kama ilivyotajwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makida wawili ya jiwa. Huko Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Alikuwa mtu mwadilifu, mcha Mungu, naye alitazamia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Alikuwa amejulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Akaongozwa na Roho aende hekaluni. Wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu humo ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema, "Sasa, e Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena. Maana macho yangu yameuona wokovu wako ulioandaa mbele ya watu wote, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli." Baba na mama yake walishangazwa na maneno yaliyosemwa juu yake. Simeoni akawabariki na akamwambia Maria mama yake, "Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama ishara itakayokataliwa, na upanga utakupenya moyoni ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe." Palikuwa na nabii mwanamke ndiye Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana. Kwanza, baada ya wanawali wake aliishi na mume wake miaka 7, kisha akawa mjane mpaka kufikia umri wa miaka 84. Alishinda ndani hekaluni akimtumikia Mungu kwa kufunga na kusali usiku na mchana. Naye akafika saa ile ile akamtukuza Mungu na akawasimulia habari zake wote waliotazamia ukombozi wa Yerusalemu. Basi walipotimiza yote yaliyoamriwa katika sheria ya Bwana, walirudi Galilaya mjini kwao Nazareti. Mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akawa amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Injili ya Bwana.